A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Watukufu wapenzi watazamaji, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utukufu wake amenijalia kurejea salama katika misafara yangu ya kutafuta mti mkuu. Takriban miezi mitatu siko Dar es Salaam, niko maporini. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu yote kwa yote, yeye Allah anatutaka sisi waja wake tutafute sababu ya kutafuta shifaa kwenye matatizo, kwenye maradhi, ili dunia iendelee kuwa nzuri. Mpenzi mtazamaji, naitwa Jafar bin Abdurrahman. Hivi sasa watu wengi wanaita mzee wa mti mkuu, na hii ni kwa sababu ya mti mkuu kuendelea kufanya mazuri, mti mkuu kuendelea kufanya miujiza na maajabu makubwa sehemu mbalimbali duniani. Ni washukuru kwanza kabisa wale wote ambao wameendelea kutumia mti mkuu na wale ambao wamechelewa kuona mafanikio wakarejea mara ya pili kutumia mti mkuu. Mashallah, hii ni subira nzuri, subira sahihi. Labda niseme tu kwamba mpenzi mtazamaji, tuko duniani na hapa duniani hapa Mwenyezi Mungu hahitaji miujiza. Allah anataka tutumie sababu kuondosha vitu mbalimbali, shida mbalimbali ambazo zinatukabili katika maisha yetu. Usikae tu uking'ang'ana na dua. Kweli dua anaombwa Allah, na Mwenyezi Mungu akiombwa hujibu dua zetu, lakini Mwenyezi Mungu anataka pia sababu zitumike, ili kutumia sababu hiyo ndio ukamilifu wa wanadamu wetu uendelee. Binadamu tumeumbwa na sababu, kila jambo liwe na sababu. Hata uwe mcha Mungu kiasi gani, usije ukaomba dua uko chumbani Mungu akuletee bilioni 20 chumbani kwa njia ya miujiza. Mungu sio kwamba hawezi, anaweza kufanya hivyo, kwa sababu yeye innaka ala kulli shay'in qadir, anaweza kila jambo, lakini hawezi kukuletea kwa sababu mwanadamu tumeumbwa tuishi kwa sababu. Toka katafute sababu ya riziki, Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho umemuomba. Kwa hivyo kwenye maradhi pia lazima tutafute sababu, na ndio maana mimi Jafar bin Abdurrahman, licha ya kutuma vijana maporini, na mwenyewe nafanya kazi ya kuenda, naenda mguu kwa mguu, pori kwa pori, mkoa kwa mkoa, kutafuta sababu. Na hii ni kwa sababu Ramadhani inakaribia. Kwa kuwa Ramadhani inakaribia, huenda tukapata labda safari wengine inshallah kwa rehema zake Mwenyezi Mungu kwenda umra, mashallah ikitokea. Sasa ili kuhakikisha kwamba hapa dukani kwetu mti mkuu unaendelea kufanya kazi, unaendelea kuwepo, basi nikalazimika takriban miezi mitatu kuwa porini kutafuta hiyo sababu. Ndugu zangu, sababu tunazungumzia, labda ninukuu baadhi ya vipengele ili mambo yaweze kwenda sawasawa na wewe upate kujifunza kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani nabii wake Yunus alayhi salatu wassalam, ama maarufu Dhannun. Allah anasema kwenye Qur'an, wa dhannun idh dhahaba mughadhiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allah anasema fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Nabii Yunus, kisa maarufu, kila mtu anajua nini kilimkuta, historia ilikuwaje, sio lengo langu. Lakini Yunus alizama katika tumbo la nyangumi kwenye kina kirefu cha maji, usiku kiza kinene. Kwa hivyo akakaa ndani ya viza vitatu kwa muda mrefu. Lakini baadaye Yunus alifanya adhkari, alimtukuza Mola wake mlezi na kujidhalilisha mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu anasema Yunus alipojidhalilisha na kumtukuza Allah, Mungu akamwambia, akasema fastajabna lahu wanajainahu min alghammi. Mungu akamwokoa Yunus kwenye ile shida na tatizo alilokuwa nalo. Na Mungu akatoa ahadi akasema, hata we muumini ukijinyenyekeza mbele yake Mungu, ukamwita Mungu kwenye shida zako, Mungu pia atakuokoa. Wakadhalika nunjil mu'minin, Mungu atakuokoa na wewe pia mu'min kwenye mazonge yako. Lakini baada ya kutolewa, Yunus alikuwa mgonjwa, alikuwa amebabuka, hali yake ngumu. Mwenyezi Mungu akampa ilhamu Yunus, akamwambia achume, ang'oe mzizi wa mti unaitwa kwenye Qur'ani umeandikwa yaqtin. Yaqtin, kila mufasirina akasema kivyake ni nini, lakini aina ya mti ambao inshallah siku moja nitakuja kukuonyesha kwenye video hii. Yaqtin, Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kumtibu majeraha yale makovu ya kubabuka ndani ya joto la samaki, tumboni kwa samaki. Mungu alikuwa na uwezo wa kumtibu, ya kumuondoshea hayo, lakini akutaka kufanya muujiza Allah. Alitafuta Yunus afanye sababu. Ile sababu ndiyo iwe namna ya yeye kunasuka kwenye kujitibu na maradhi aliyokuwa nayo. Akachuma mzizi ule wa yaqtin, Yunus akatafuna ule mzizi, akapona majeraha yake. Acha hiyo, Nabii Musa halikadhalika aliumwa na tumbo, kisa maarufu, akamshtakia Mola wake, tumbo linauma ya Rabbi, tumbo linauma. Mungu akamwambia katume mti fulani ule, akachuma ule mti akala. Mungu alikuwa na uwezo kumwambia Musa yakun iwe kun fayakun, tumbo likanyamaza. Lakini sababu, kila jambo limewekwa na sababu kwa sisi wanadamu. Haya ndiyo maisha yetu. Kwa hivyo yule ambaye anasema yeye kakolea sana dini mpaka akiumwa hatumii dawa, anafanya dua tu, unajidhuru brother, unajidhuru. Tumia dawa. Hii miti imeumbwa kwa ajili yetu. Mungu ameweka miti hii iwe sababu ya kutafuta sisi ufumbuzi iwa juu ya mikosi, mabalaa yanapotukabili. Sasa mti mkuu ni sababu. Sasa leo umekuwa ni sababu, mfanyaji ni Allah. Imekuwa ni sababu leo mti mkuu. Na sasa mti mkuu tumeuleta katika staili mpya tofauti sasa, kwa sababu ya mashtaka mengi ambayo tunayapata, visa mbalimbali ambavyo vinawakabili watu katika maisha yao. Tumeamua mti mkuu hivi sasa kuuboresha. Sasa mti mkuu utakuwa na nyongeza ya ziada ya vitu maalum ndani ya mti mkuu kwa ajili ya kukomesha na kutokomeza kabisa uadui, yani uchawi pamoja na shaitani wa kijini. Mwenyezi Mungu aturehemu na atupe baraka na atupe mafanikio kupitia mti huu. Wallahi imekuwa ni sababu. Mti mkuu unaondosha nuksi yoyote katika mwili kwa muda wa siku 3. Pamoja wengine siku moja hiyo hiyo mtu akitumia amemaliza shida zake kwa rehema zake Allah. Hii ni ajabu ndugu zangu, huu ni muujiza Mungu ametuletea, na Mungu amenichagua Jafar bin Abdurrahman nikuletee habari. Historia ilikuwaje? Niliwahi kuwasimulia mzee Mgalavas alivyonipa mti huu, lakini mimi leo nimeongeza juhudi ya kwenda sehemu mbalimbali kutafuta na nyongeza ya mambo ili kutafuta ukweli halisi, msaada halisi katika maisha ya mwanadamu. Sheitani yuko pamoja nasi. Sheitani anadili kila siku. Sheitani anabuni mbinu kila siku. Hivyo basi na sisi tusilemae, tusibaki pale pale. Ndio nikalazimika leo sasa kwenda mikoa tofauti kwa wazee tofauti, ili mradi mti mkuu kufanyia kitu fulani hivi, ili sasa mtu wa kila mti mkuu basi awe pia kasababisha kinga katika damu yake, asiweze sheitani kuingia katika mwili huo au nyama hiyo kwenda kuichezesha ama kwenda kukutikisa namna hii. Sasa mti mkuu tumeweka mambo mengine mapya inshallah kwa ajili ya wale ambao huwa wanatikisika namna hii na kuongeleshwa na mashaitani. Binadamu unazimwa akili yako, Ibilisi anasimama anasema kupitia wewe, wewe unakuwa ni spika. Kasema vipi? Imekuwaje? Amepita fi majari damu wa lahm, kupitia mishipa, mapitio ya damu na nyama zako. Leo mtu mzima maskini ya Mungu anafanywa kuwa mwehu Kusemeshwa asiyoyatarajia, asiyoyapanga kuyasema. Leo anasema namna hii, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, mimi naitwa Makata wa Makatani. Subhana, dume zima anaongea sauti ya kike, maskini ya Mungu. Mimi naitwa Maimuna. Baba shababi shekhe, lina midevu tele shekhe. Shetani analichezea damu yake, analichezea nyama zake, anasema kupitia yeye, tena sauti ya kike, naitwa Maimuna, anarembua kabisa, naitwa Maimuna. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni mtihani. Na bado mtu mwingine ukimweleza haya ni mabaya, haya hayafai. Sheitani, jini mzuri hapandi kwenye kichwa cha mtu. Jini mzuri hatetemeshi viungo vya mtu. Jini mzuri hufanya shughuli zake, na kama atataka urafiki na wewe, wanachuoni wametuambia atakupa urafiki ule wa kukupa habari tu, tuamke usiku saizi tusali. Unajua kuna mtu ukiwa mfanya ibada mzuri, kuna kitu fulani Mungu anakupa msaada, yule shetani wako yule anakuwa sababu ya wewe kukustua muda wa sala qiyamul laili, anakustua kipindi cha adhuhuri kimefika, unajikuta hata kama saa una tu, unajikuta muda wa sala saizi tayari. Huyu ni jini huyu. Muda mwingine jini wako kama amesilimu anakupa msaada huo kukuhimiza himiza katika kheri, lakini kupanda kichwani, huu ni ushaitani. Na Mungu amesema kwenye Qur'an, hal unabbiukum man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afakin athim. Je, nikufahamisheni wale ambao hushukiwa na mashetani? Sheitani wanawashukia wale watu ambao waovu wenye madhambi mengi. Kwa hivyo ukimkuta hata mganga anashukiwa na mashetani, ndio wampe habari, wampe ripoti za wezenu, sijui nini. Huyu Qur'ani inasema ni mtu muovu mwenye madhambi mengi. Hal unabbiukum man tanazzalu shayatin, je, ni kufahamisheni? Mungu anatia swali, je, ni kufahamisheni ambao mashetani huwateremkia? Tanazalu ala kulli afakin athim, wanawashukia wale watu kila yule muovu mwenye madhambi mengi yule. Kwa hivyo mashaitani sio cheo. Kuna watu leo wamefikia mahala akiwa na shetani anahisi cheo. Kuna makabila huko mikoani huko, mtu akiwa na mashetani anaheshimika, mtu akiwa anapandisha anaonekana mtu bora, mtu akiwa anapandisha majini. Hapana, mwenye mashaitani afanye haraka aondokewe na hali hiyo. Na wale wenye kutibu kupitia mashaitani hawa wana madhambi tena waovu. Qur'ani imesema mganga, mtibabu, mtu mwema ni yule ambaye anafanya tiba bila kutoa ushirikiano na shaitani wa sampuli yoyote. La ilaha illa Allah, ibaki hivyo tu. Qur'ani wa Sunna, dawa anajua sababu wanayo, atoe njia watu wapate nafuu, watu wapone maradhi yao, watu wanahangaika. Kwa hivyo tumejitolea binafsi na timu yangu mashallah, wakina Muhyiddin, wakina Sungita tunapambana, wakina Saimu Gwao pia wamo, tunapambana kuhakikisha kwamba mti mkuu unaenea kila mahala, kila kona ya dunia. Sababu imekuwa kubwa, mambo yamekuwa mengi, simu za wachawi zimekuwa nyingi mashallah. Na wanapiga sana simu, wanapiga sana simu. Wengine wana comment mabaya kabisa kwenye mitandao huko, wakijifanya wengine wateja, kumbe wachawi. Wengine wana comment vitu vya kipuuzi kweli kweli kwenye mitandao, ili mradi tu waonekane kwamba labda walikuwa wateja hivi, labda silikuwaje, sijui dawa haikumfaa, sijui nini. Uongo tu. Wachawi hawa hutumia visa hivyo na visanga ili mradi kuwavunja moyo na wale ambao labda wanataka sasa wakimbilie katika nusura ya Allah Jalla Jalaluhu. Mtu mkuu ni kitu special kabisa kwa Muislamu, kwa mtu asiyekuwa Muislamu, kwa mtu asiyekuwa na dini, ni kitu special kwa ajili ya kujikinga, kwa ajili ya kutafuta usaidizi, kwa ajili ya kujitibu maradhi ya kichawi, kwa sababu ya kujitibu uchawi pamoja na mashaitani, upepo, sijui nini, vitu vyote vyenye mnasaba na vitu visionekana kwa macho. Mti mkuu ndio habari zake, hapo ndio kwake, hapo ndio penyewe, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sisi Tunafanya tiba kwa tauhid. Jambo la mwanzo tunampwekesha Allah, lakini jambo la pili tunataka msaada halisi utoke kwa Allah pekee. Mti mkuu maarufu wake wote tunawaeleza watu ni nguvu hii maalum ya Allah, na wakati ndio Mungu ameuchagua huu. Sasa tuwaletee watu mti mkuu, mafuta ya mti mkuu, gome la mti mkuu, ili mradi insha Allah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu watu wakapate solution ya mambo ambayo wamehangaika nayo sana kwa waganga. Wameshaliwa kuku zao wengi, waganga wamekula kuku sana, wengine wamechinjiwa mbuzi na kondoo mpaka ng'ombe, wengine wamefanywa mambo ya ajabu, wengine wamekwenda kuoshwa baharini, wengine wametiwa visimani, wengine wamelazwa makaburini. Kuna visa vingi sana vya kufuru na vitu ambavyo havifai katika dini yetu ya Kiislamu watu wamefanyiwa. Lakini mtu akiwa na shida anakuwa mjinga. Nakwambia ndugu yangu, ukitaka kutumia mti mkuu pia fanya istighfari kwa ulioyapitia. Tubu kwanza, mengi umeyafanya. Mti huu unafanya kazi kwa nguvu ya Allah, hivyo basi na wewe fanya tauba kwanza. Ushamshirikisha Mungu sana, ushalala visakoni, ushalala kwa waganga kwa mkem, wengine mpaka wameziniwa na waganga kwa sababu ya shida. Subira ilikuwa ndogo katika dhiki na mitihani. Lakini lingine, watu walifikia mahala wakakufuru na kutoka katika dini kwa sababu ya kutafuta mali. Lakini niwaambie tu, sheitani pia hapa anasimama vizuri sana kwenye mambo ya mali, kwenye kutafuta riziki, kwenye fedha. Sheitani pia anasimama vizuri sana, anapambana sana. Anapambana katika staili ipi? Kuhakikisha kwamba unafilisika. Jamani, kufilisika kubaya. Katika watu ambao Mtume sallam ametuhusia tuwaonee huruma ni mmoja wapo ni yule mtu ambaye alikuwa tajiri, sasa kafukarika. Huyu anapaswa kuonewa huruma. Sasa ukifilisika usipaparike, shetani kasimama, kawa yuko na adui zako, kakaa mbele hapo, usipaparike, kaa chini, usomewe visomo na watu sahihi, usomewe Qur'ani na watu sahihi, na mwenyewe pia njoo tukupe adhkari, fanya, jinusuru. Adhkari pia zinaokoa. Lakini baada hapo tumia dawa nzuri ambazo kwa rehema zake Mungu zina rehemu wengi, na wewe huenda ukawa mmoja wapo. Usipaparike ukaendelea kujitopea kwenye ushirikina, ndio unazidi kupotea. Mungu mwenyewe kasema kwenye Qur'an, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu khairur raziqin. Mwenyezi Mungu anasema sheitani kazi yake kuwatia hofu, kuwatishatisha watu juu ya umasikini, lakini pia na kuwaamuru wafanye machafu. Sheitani kazi yake ndiyo hiyo, kuwatisha watu. Kila siku unawaza umasikini tu, kila siku unahisi kufilisika. Lakini wakati huo sheitani kweli anapambana, anawaleta watu mahasidi, wengine ni jamaa zako, ni ndugu zako. Dunia leo imeharibika mpaka ndugu uliozaliwa nao wanapambana kuhakikisha kwamba unaharibikiwa. Kila ukifanikiwa wao wanatamani urejee nyuma. Acha hiyo, makazini huko, kila ofisi ukiingia watu wanatamani kiti ulichokalia utoke akae yeye. Hasadi, zama zetu ni zama za hasadi, husuda. Kila mtu anapambana ina nafsi yake, anataka yeye ndio awe yeye, lakini hataki kukuona wewe ukiwa wewe. Subhanallah. Lakini ndugu zangu, yote kwa yote mpangaji ni Allah. Na wewe jitahidi kwenye ucha Mungu, jishike vizuri, simama kwenye dini vizuri, fanya adhkari sawa sawa, jikinge katika namna ya kisheria, acha kuvaa mahirizi, acha kufanya vitu vya ovyo. Mti mkuu leo uko mbele yako, Mwenyezi Mungu amejalia mti mkuu upo, mashallah. Gome la mti mkuu ni miujiza mitupu. Gome la mti mkuu ukiliweka ofisini kwako, umeweka muujiza wa Allah. Mchawi hafiki mahala hapo katun abadan sarmada. Na ukiona nyumba umeweka gome la mti mkuu bado kuna mauzauza, maana yake ni kwamba kuna mcheza shere katika nyumba hiyo, kuna mtu mcheza shere. Na kawaida ya mti mkuu, mkishakuwa kuna unafiki, Mungu Huiondosha hii ladha yake, kwa sababu si wa kweli watu wa nyumbani kwenu. Wametaka kumbe hawataki. Mungu hutoa nguvu yake. Jamani, mti huu ni wa Mungu. Nisikilizeni basi, niamini ninavyokuambia. Mti huu ni muujiza wa Allah. Ukimwambia Mwenyezi Mungu nataka Allah kupitia jiti hili, kwa rehema zako uturehemu nyumba hii, tuondoshe basi na utukinge na maadui zetu, katun abadan. Jamani, hili jambo tunarejea kwa sababu sio kama tunaanza, tayari yametokea haya na maeneo kibao, watu sasa hivi wanaishi kwa utulivu kupitia mti mkuu, gome la mti mkuu, mafuta mti mkuu, mtu kapakaa, kaenda kazini, kaenda katika shughuli zake, hakuna chochote kitakachokaa mbele yako kwa ajili ya kukuzuia usiende katika kile ambacho Mungu amekukadiria. Hakuna. Miti hii ni sababu, ndugu zangu, na Mungu ametoa wakati huu tuje kuelezea. Kwa hivyo nilizama maporini miezi mitatu, sikuwepo hapa, na kweli hata mwenyewe ukifuatilia video hakuna video mpya. Kwa sababu gani tulipotea? Lakini yote niliyafanya haya kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani unakuja. Ramadhani hii huenda labda wengine tukasafiri kwa rehema zake Mungu. Sasa ili watu wakije wasikose, basi tumeamua kutopea maporini, na nimerejea rasmi alhamdulillah. Si haba, nimekonda konda kidogo kwa sababu ya kukaa maporini na kukosa mahitaji kamili. Lakini yote kwa yote inshallah tunatafuta usaidizi uliokuwa mzuri, na kwa idhini yake Mwenyezi Mungu tukapumzike na madhila tuliokuwa nayo. Wenye maradhi ya ajabu, vifafa za mashaitani, watu ambao wamefungwa na maadui zao wakafungika, kila wafanyalo haliwi, akiomba kazi hapati, na akipata hadumu, maskini ya Mungu. Akioa, akitafuta mchumba hakubaliki, na akikubalika hawadumu katika ndoa yao. Yani jumla yake tu vitu vinamtembea mwilini, halali usingizi hauji kwa wakati, mwingine analala sana, pia ni ugonjwa. Kulala ovyo pia ni ugonjwa vile vile. Kuna watu wamerogwa wanalala mpaka wakati wa kazi. Wewe umerogwa brother. Tena usingizi unakuja ukishika kompyuta tu umefika ofisini ndio usingizi tele. Wewe umerogwa ili ufukuzwe, ukabaki mtaani uendelee kuzurura, ukose la kufanya, ukose riziki na familia yako. Kulala sana pia sio kukosa usingizi tu, na kulala sana pia umerogwa vile vile. Lakini kama haitoshi, kuna watu leo wamefungwa vizazi, wakipimwa mahospitalini kizazi kipo, tena mayai safi yako mengi, lakini wanaishi na baba huyu mwaka wa 7 wa 8 unakwenda. Ndugu zangu, kupitia mti mkuu na dawa fulani hivi ya kufungua, mashallah, watu wanapata watoto kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa faraja hii na ametuchagua sisi tuwe sababu kwenu. Acha ubishi, acha kung'ang'ana na yani misimamo yako ya ajabu. Ndugu zangu, dua na sababu. Using'ang'ane tu na dua, dua na asbabi. Kweli visomo tunafanya sana kwa watu maalum na kwa nyakati maalum, na ndio maana pia pamoja na hayo tukawatengeneza sasa hivi dawa nyingine ya mti mkuu, pamoja na kuboresha mti mkuu sasa hivi, lakini pia tumeiandaa ile dawa kwa wingi sasa hivi ya kurejesha ubaya. Angalia muujiza wa Mwenyezi Mungu. Mti mkuu kuna ndugu yake ukimchanganyia miti kama mitatu hivi, ukichanganya inarejesha uadui. Yani ukishaingia kwenye damu yako, hii damu hii inalishwa kupitia tumbo. Ndio ukisikia kula mboga za majani damu iongezeke. Kupitia majani Mungu katengeneza mfumo huko, unatengeneza damu. Sasa yale majani pia kwenye damu yako yameingia. Kwa hivyo hiyo dawa, hizi dawa unazokunywa pia zinaingia kwenye mifumo ya damu. Ndio maana unaweza ukazuia shaitani asicheze kwenye damu yako kupitia miti. Lakini pia mti hiyo dawa ya kurejesha ubaya yenyewe ukiitia katika mwili, tafsiri yake ni kwamba ukiitumia, sema yenyewe ni ghali kidogo, ukiitumia damu yako kwa muda ambao tumekupangia, damu yako tayari inakuwa inazunguka dawa hiyo. Mtu akifanya ubaya ni kama vile umechukua mpira umebamiza kwenye ukuta, lazima ukurejee. Kwa hiyo unamrejea mwenyewe kabla wewe hujapata hata vumbi la uchawi. Huyo ni Allah. Miti hii ina miujiza mingi, lakini kubwa ni ilmu.
Lakini pia ufundishwe na watu sahihi. Namshukuru mzee Mgalavasi, nitakuja tena kusimulia historia hii, watu wengine hawajaisikia, lakini naandaa muda maalum wa kuisimulia vizuri ili mradi wajue na nini sababu ya Jafar bin Abdurrahman kupata mti mkuu kutoka kwa mzee Mgalavasi marehemu mzee Isa. Na inshallah kila mtu amwombee dua mzee huyu, na kweli dua sasa hivi anapata kwa wingi sana kwa simu ninazopokea kutoka nchi mbalimbali. Alhamdulillah, watu wanapata nusura kupitia mti mkuu inshallah. Niwashukuru sana nyote ambao mlikuwa mnakuja ofisini mnanikosa, lakini kwa kuwa mmeridhika na mmetuamini, mnaendelea kupata huduma bila mimi kuwepo hapa. Mashallah, Mungu awalipe kheri na awafanyie ya kwenu mpayapate kutimia kwa idhini yake na kwa rehema zake. Watu mnakuja wengi sana hapa msikiti wa Mtoro Kariakoo kwa Saimu Gwao, mnakuja, sipo lakini mmeendelea kuja. Mimi kwangu simu tu mkipiga natoa maelekezo, lakini pia niwaombe radhi wale wote ambao simu zao nimechelewa kujibu, meseji za WhatsApp nimechelewa kujibu, nilikuwa maporini mabwana, network inakuja na kuingia na kutoka. Kwa hivyo nisameheni kwa hili, msione ni makusudi. Wengine wanaongea maneno makali kweli kweli, mnisamehe na mimi navumilia na nawasamehe. Najua mnaumwa na mnahitaji, na mimi siwajibu kwa wakati, mnaumia, najua mnaumia, lakini nisameheni ndugu zangu, ndio dunia nilitoka kwa ajili. Sasa hivi niko mjini, nitakuwa najibu meseji kwa wakati, lakini kule network ilikuwa inakatakata, sehemu zingine network hakuna. Kwa hivyo muda mwingine mtu wiki nzima hajajibiwa, wiki mbili meseji yake haijajibiwa, hajapokelewa simu. Yote hizi ni changamoto ndugu zangu, tuvumiliane, punguzeni basi maneno makali ndugu zangu, hasa Waislamu. Yaani kuta Muislamu kabisa bado unaongea maneno makali, mwingine kachelewa kupokea mzigo wake, maneno makali kama sio Muislamu. Lakini wengine nawaonea huruma, wengine mmerogwa tu. Mtu akirogwa anakuwa na kisirani cha ajabu. Sasa mtu mwingine ukimwambia na wewe ni sababu umerogwa anakasirika. Mwingine aliniambia maneno makali, nikamwambia shekhe, nakuonea huruma lakini najua umerogwa. Karogwa mama yako, subhanallah. Subhanal Malik al-Quddus. Lakini nimevumilia, sina namna. Ndio changamoto, kwa sababu mimi najua watu waliorogwa hali zao huwa zinakuwaga vipi, nazijua mimi, nimesomea mambo haya, nimejifunza. Sasa mtu nimemtangulia bwana, hii ni sababu najua kwa sababu umerogwa. Nilishambuliwa. Lakini ndo kaagiza dawa, lakini bado haamini karogwa. Sasa dawa kaagiza ya nini? La ilaha illa Allah. Ni changamoto za kazi, lakini tunazivumilia, na mimi nimewasamehe wale wote ambao wananipa maneno makali kwa sababu ya subira zao ndogo, lakini yote najua kwa sababu wamerogwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atawanusuru kwa rehema zake na utukufu wake. Wallahu a'lam.